Lilikuwa wazo la mwaka mzima, mwezi, wiki, siku, saa, lakini sekunde sasa ni rasmi. Mbulu Jogging Club imezinduliwa hapa katika halmashauri ya mji wa Mbulu mkoani Manyara chini ya mkurugenzi wake wa halmashauri hii Yefred Mienzi pamoja na afisa michezo Bwana Benson Maneno maarufu kama Mr. BM. Je, malengo ni yapi na mikakati ya mwendelezo wa jogging hii ni ipi? Huyu hapa ni mkurugenzi pamoja na afisa michezo wa halmashauri hii.
Kila mmoja anatakiwa awe anajichangamsha mwenyewe, na si lazima mpaka uamrishwe. Kila mmoja aweze kuangalia afya yake.
Tulizindua mazoezi rasmi tarehe 1 Disemba 2022, siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani, na tuliahidi kwamba sisi kila Jumamosi tutakuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuboresha afya zetu. Lakini sasa hivi tumeenda hatua moja mbele zaidi, kwa maana ya kwamba tukafikiria badala ya kuwa tunafanya tu mazoezi, basi tuanzishe rasmi utaratibu wa jogging, na tumezindua jogging club yetu Mbulu Jogging Club, na kimsingi tunaamini kabisa kupitia hamasa ambayo imejengwa kupitia jogging club, wananchi maeneo mbalimbali kuanzia kwenye kitovu cha mji mpaka pembezoni watahamasika kuendelea kwanza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuboresha afya zao, kuepukana na maradhi ambayo kimsingi yanaweza kaondoshwa kwa njia ya mazoezi, lakini kama nilivyosema pale awali, kuipunguzia serikali mzigo wa gharama kubwa ambazo inabeba kwenye eneo la matibabu.
Mwisho kabisa, wito wako kwa watumishi na wananchi wa kawaida juu ya ushiriki endelevu katika jogging hii.
Kwa pamoja sisi tunasema tunaijenga Mbulu yetu, lakini hivyo hivyo kwa pamoja tunalijenga taifa letu. Kwa hiyo niwapongeze na kuwashukuru sana, na nitoe rai kwamba isiwe mara ya mwisho. Sisi kila Jumamosi tuna jogging, lakini pia tuna tukio ambalo linasukuma ajenda ya maendeleo mbele.
Lakini malengo yetu sasa tumejipangia ni kwamba tutakuwa tunafanya kila Jumamosi, lakini tutatengeneza jogging club. Tunataka Mbulu isiwepo tu Mbulu TC Jogging Club. Tutatengeneza jogging club za hospitali, watakuwa na jogging club yao. Bodaboda watakuwa na jogging club yao. Wenye maduka watakuwa na jogging club yao. Kuna kituo chetu cha redio kutakuwa na jogging club yao. Chama chetu cha Mapinduzi kutakuwa kuna jogging yao. Kwa hiyo zile jogging ambazo zitakuwa matawi ya jogging yatakuwa yanapanga sasa ratiba kwamba Jumamosi hii jogging club itaongozwa na bodaboda. Jumamosi ijayo jogging club itaongozwa na redio habari. Jumamosi inayofuata hospitali. Kwa hiyo ndio lengo letu hasa. Tunafanya jogging ili kuhamasisha wananchi wa Mbulu washiriki kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza pamoja na mahusiano, kama mnavyoona leo taasisi mbalimbali zimekutana, watu wamefahamiana. Kwa hiyo tunataka tuiibue Mbulu iwe miongoni mwa wilaya bora Tanzania kwa upande wa jogging. Kwa kupitia jogging hii tutapata siku moja tutakuja kutoa elimu namna ya usajili wa vyama na vilabu vya michezo. Wiki ijayo tutakuwa na hamasa. Kwa mfano serikali imeleta fedha nyingi sana kwenye miradi. Leo tutatengeneza miti, lakini kesho kutwa umoja wa vijana wa CCM wakiwa na jogging yao, tutakwenda sisi kusomba tofali, kubeba tofali kwenye shule ya labda Chief Salwat. Tutakwenda kumalizia kwenye kituo chochote labda shule au kituo cha afya. Tunakwenda pale kuhamasisha, kuonyesha miradi ya maendeleo kwa kupitia jogging zote ambazo tutakuwa tunazifanya ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Mbulu.
Nyinyi jogging yenu ina malengo gani kuelekea kusaidia hizi timu zetu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa?
Asubuhi wakati tunaanza jogging hii tulikubaliana kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari amekushaonyesha kuunga mkono hizi mechi zote mbili, mechi ya Mwananchi na Simba. Kwa hiyo na sisi jogging yetu tunatoa baraka, tunaungana mkono na Mheshimiwa Rais. Rais amesema goli moja ni milioni 5. Sisi katika yale magoli tutatia ubani tu, magoli yapatikane, Mheshimiwa Rais apate kuzitoa zile fedha. Kwa hiyo tunapenda kuwatakia heri wananchi na Simba, kwa sababu mechi hizi za Afrika zinaendelea. Na kila siku ambayo tutakuwa hizi mechi zinaendelea, kwa sababu rais amekwishaonyesha mwanga, na sisi tutakuwa tunakimbia jogging asubuhi kutoa hamasa kwa timu zetu ambazo timu yetu ya Mwananchi na timu ya Simba zinapokuwa zinacheza kwenye haya mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo mimi rai yangu kwetu sote ni kwamba tumedhamiria kwa dhati haya mazoezi tunayofanya, ndugu mkurugenzi, siku zingine za kawaida itakuwa ruksa, lakini Jumamosi tujipe ulazima na kuhamasisha.
Mbali na zoezi hili la jogging kutajwa kukuza vipaji kwa vijana, lakini pia kuleta mahusiano kwa jamii hii, Lakini huku likiambatana na zoezi la upandaji miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kama ambavyo anatanabaisha vyema mhifadhi misitu wa wilaya hii Mr. Samson Madeleka.
Na zoezi la upandaji miti ni endelevu kwa sababu bado tuna maeneo mbalimbali ambayo hayajapandwa, na nimesema tunafanya ili iwe utamaduni. Watu wakishazoea, maana yake hata kama ukiwa haupo, watu watajitahidi kufanya kile kitu ambacho wamezoea kukifanya mara kwa mara. Kwa hiyo zoezi litakuwa ni endelevu, ingawa modality inaweza ikabadilika tu kidogo, lakini zoezi litakuwa ni endelevu.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Dokta, karibu tueleze inakwenda kurahisisha kwa kiasi gani kwenye swala la afya ikiwa ni nyanja yako hii.
Ukiangalia watu ambao wamekuwa ni waamini wa mazoezi, imesaidia sana kuimarisha afya. Lakini pia mazoezi yanaimarisha kinga ya mwili, hivyo na kufanya mwili wako uweze kuwa na nguvu ya kupigana na magonjwa. Kwa hiyo kama watu tutahamasika na kujiunga kwenye mazoezi haya, yatatusaidia sana kupunguza wimbi la wagonjwa katika taasisi zetu, na mwisho wa siku itasaidia wananchi kuweza kuwa na uwezo wa kuzalisha, kuishi maisha marefu, lakini kuwa na taifa lenye afya njema. Kwa hiyo hii itasaidia sana kupunguza watu kuingia katika changamoto za kiuchumi, maana unapougua wakati mwingine unakuta pia fedha hauna.
Kwa Mbulu michezo ni rasilimali kubwa sana. Tuna vipaji vingi sana vya michezo na tuna historia kama mnavyoona, watu wengi ambao wameweza kung'ara kitaifa katika mchezo wa riadha wametoka Mbulu. Tujipigie makofi jamani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hiyo historia tusiipoteze, tuiendeleze. Leo tunazindua hii jogging club na tutaendelea hii michezo ikawa endelevu maeneo yote, na niweze kutoa rai mashuleni, walimu, hii michezo katika taasisi zote, vyuo vyote, michezo iwe endelevu.
Mbulu Jogging Club imezinduliwa leo rasmi Februari 18 mwaka 2023 hapa katika halmashauri wa mji wa Mbulu, huku ikihusisha kada zote ikiwemo kada ya ulinzi na usalama, afya, elimu na raia wa kawaida pamoja na viongozi wa chama, huku kilomita zaidi ya 6 zikizungukwa katika siku ya leo. Kutoka hapa katika halmashauri ya mji wa Mbulu mkoani Manyara, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.